Bana, ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, ni mazungumzo na miongoni mwa watu ambao kwa hakika utafurahishwa sana kuwatazama ama kuwasikiliza kuhusiana ama juu ya yale ambayo mazuri wameyafanya kunako kalia yao ya uigizaji na sanaa kwa ujumla. Nyundo TV tumefunga safari mpaka iliyopo kambi ya Busati TV, moja kati ya familia ambayo kwa sasa naweza nikasema ni gumzo kwenye tamthilia yao ambayo inafanya vizuri kwelikweli kwa muda huu, inaitwa House Girl. Nenda kaitazame kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda tamthilia fulani hivi zenye mapenzi, zenye ugomvi ugomvi, usela, uhuni, maneno fulani hivi ya machamba machamba, kuna kila kendi mule, vichwa vibovu utakutana nao. Mimi nikwambie tu kama utakuwa hujatazama utakuwa unapitwa na vitu vingi, lakini kama ukisema uthubutu kwenda utakuwa umefanya jambo la msingi zaidi. Miongoni mwa washiriki ambao kwa hakika wana kijiji chao kwenye tamthilia hiyo ni ndugu yangu hapa, ana majina mengi, Harry Potter, Michael Scofield kama vile ambavyo anaitwa, Mr. Tasha. Namuita hivyo mzee, anakuaje?
E bwana, poa kama kawaida.
Kama kawa. Bwana wewe ni smart smart tu every time everywhere.
Mimi haya ndo maisha yangu brother, nipo hivi smart muda wote.
By profession ni nani wewe, au ni ndo vile tumegizaji ama kuna kitu mbali na sanaa?
Mimi nje na sanaa, mimi ni nashona nguo lakini pia ni dereva.
Dereva. Dereva wa gari, dereva wa nini hapo? Matreni, dereva wa ndege, dereva wa meli.
Dereva wa magari, naendesha magari makubwa na madogo yote.
Mimi kwa haraka haraka nilihisi labda wewe ni mwalimu yule SND wale unajua kumbe wewe sio mwalimu kabisa.
Hapana, mimi sio mwalimu, ila ualimu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda wakati nikiwa nipo shule. Ya, lakini baadhi ya changamoto tu zikatokea, ikabidi niendelee na maisha mengine.
Sawa, House Girl kwako ni tamthilia design gani? Hii vipi ambavyo imemfungua Mr. Tasha?
House Girl kwangu mimi ni tamthilia kubwa sana, kwa sababu kitu ambacho najivunia, House Girl inaruka YouTube, ambayo YouTube inaangaliwa dunia nzima. Kwa hiyo mimi natamba, naonekana katika dunia nzima. Kwa hiyo kwangu mimi House Girl ni bonge moja la tamthilia, na mimi Mr. Tasha nisiwe mnafiki, nimeanza kujulikana zaidi kwenye tamthilia ya House Girl, kwa sababu huko kwingine nilikuwa nafanya tamthilia na single, lakini House Girl ndio imenifanya mpaka nijulikane kila sehemu. Kwa hiyo kwangu mimi ni tamthilia kubwa na naiheshimu sana.
Hii Mr. Tasha ndo ipo kwenye ID card au nini vipi?
Hapana, hili ni jina la kazi tu. Yeah.
Jina lenyewe
Jina langu kamili naitwa Abdul Razak Muhammad Mtauka. Hilo ndio jina langu kamili.
Mtauka ya Kusini eh?
Kusini Mdengestani, mimi Mdengereko.
Ah, Mdengestani ya wapi? Hii Mdengestani sija kusikia. Wewe sema Mdengereko.
Tunasema Mdengestani kwa sababu ukiangalia hata sisi ni watu ambao ni wastaarabu sana, tuna hekima na busara, lakini pia Wandengereko tuna elimu kubwa sana ya dini ya Kiislamu. Umeelewa? Ndio watu wasema Wandengestani kwa sababu sisi tuna asili fulani ya Kiarabu hivi.
Hivi Wandengereko wenyewe wajisikie faraja zaidi kijiji gani hiyo?
Mimi natokea kijiji fulani hivi katika kisiwa huko kinaitwa Jaja.
Jaja.
Ukizungumzia Jaja Mbwela huko.
Wapi?
Ukifika Muhoro unaingia ndani hivi.
Naingia ndani.
Ni kisiwani huko. Yeah.
Watu wajaja, ndugu yenu huyu hapa, huyu mwigizaji bwana anaitwa Mr. Tasha. Anapatikana kunako YouTube channel ya Busati TV, kwenye tamthilia ambayo inajulikana kwa jina la House Girl, moja ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana. Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja. Umecheza kama ni mtu ambaye ni msuluhishi, una muda kama unapatanisha ndoa za watu, kuna muda naye unakuwa na matatizo yako. Nataka tumuelezee mtu mmoja badala mwingine ambaye mazingira yako umekutana naye. Tuanze na Mr. Kai ama Kai, kwako alikuwa ni mtu wa design gani hasa?
Ndani ya tamthilia.
Ndani ya tamthilia.
Ndani ya tamthilia Kai ni rafiki yangu ambaye alikuwa na changamoto kubwa sana katika ndoa yake. Yeye alikuwa na mke wake anaitwa Kendi, lakini alikuwa na house girl wake anaitwa Zuu.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Kendi ni mwanamke ambaye alikuwa hana adabu, hajui thamani ya mume, hamheshimu baba mkwe, sawa. Kwa hiyo mimi kwa kuwa Kai alikuwa ni rafiki yangu wa karibu, akawa ananishirikisha kila hatua anayopitia. Na mimi kwa akili yangu pana niliyokuwa nayo nikawa namshauri na kumwambia kwamba hapa usiende, twende hivi, huyu Kendi itakuwa na mpango huu, kwa kama ana mpango huu sisi tufanye hivi ili ije kuwa vile. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anamshauri sana Kai.
Yaani kama unacheza draft hivi, hapa usiende, hivi nenda, ukifanya hivi na kwenda vile.
Yeah.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaamini kwamba house girl anastahili kuolewa.
Kila mtu ana haki ya kuolewa katika hii dunia. Kwa hiyo ana haki pia ya kuolewa house girl. Anayo.
Ukuchukizwa kwa mara ya kwanza Kai anakuambia nataka nimuone Mwezu.
Mimi kiukweli sikuchukizwa.
Kwa sababu mimi ndiye mtu ambaye Kai nilikuwa namfahamu vizuri na changamoto zake zote. Kwa mimi ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa namshauri kusema kwamba ni sahihi Zuu anafaa kuwa mkeo na sio Kendi. Kwa sababu Zuu alionyesha tabia zote nzuri, anamjali Kai, anamthamini, anajali familia yake Kai, baba mkwe, lakini zile tabia zote nzuri za Zuu Kendi hana. Kwa sasa tukaona hapana, mbona huyu anafaa kuwa mke bora kuliko huyu? Kwa mimi kwangu ni sawa tu. Na kwa sababu wenyewe pia wamependana, ni vizuri tu.
Kwenye mazingira ya kawaida ukimtazama vile ambavyo Mungu amemuumba Zuu na Mungu amemuumba Kendi, nani ambaye anaendana na Kai kwenye mazingira ya kawaida?
Mimi naamini wote walikuwa wanaendana naye kwa muonekano. Wote wawili. Kwa sababu hata Zuu unaweza ukamuona kwamba labda anavaa mavazi ya kawaida. Ni kutokana tu na character. Lakini Zuu kwenye maisha halisi mzuri mzuri.
Yeah, mimi sijaongea hivyo. Mimi si huko sijafika na nikutaka nifike leo umeniwahi. Huko mimi sijafika. Mimi nimekwambia tu muonekano wa kawaida. Usitaki kumsema vibaya dada watu huko walipo. Akajingata.
Mimi naamini wote wana muonekano wa kuendana na Kai. Wote wawili.
Yaani maana yangu kuuliza hivyo, kwa nini usingemshawishi Kai aendelee kuwa na Kendi?
Kwa sababu tulifanya majaribio kadha wa kadha kwa ajili ya kumfanya Kendi aje kuwa na tabia nzuri ili mradi aendelee na ndoa yake, lakini ilishindikana. Kwa sababu kuna muda hata mzigo wa misumari unavyobeba kichwani ukiona sasa umenishinda, unapaswa ubwage chini. Ukiendelea kuung'ang'ania inawezekana ukaaga dunia. Kwa hiyo Kendi tabia zake zilishapitiliza. Kwa hiyo ikabidi tu achane naye, amuoe Zuu ambaye ni mwanamke bora na ubora wake muonekana.
Hivi kwenye mazingira ya kawaida tuongee kwa sauti ndogo. Ulishai mwanamke kukutongoza yeye kwamba anakupenda au anakutaka?
Ndio.
Kwenye maisha ya kawaida, sio kwenye sanaa.
Kwenye maisha ya kawaida. Inatokea.
Inatokea au ilishawahi kutokea kwako?
Ilishawahi kutokea.
Ulikubali au ukakataa?
Nilikataa.
Ukakataa. Kwa nini ukakataa wewe?
Kwa sababu wakati huo nilikuwa na mahusiano mengine. Lakini pia sikumnukuu vibaya. Kwa sababu watu wengi sana huwa tunaamini kuwa mwanamke akimweleza hisia zake mwanaume kuwa anampenda, basi tunasema kwamba mwanamke labda anajirahisisha sana. Lakini kwa upande wangu hapana, naamini hata mwanamke pia ana moyo kama ambao tuko nao sisi wanaume. Kwa hiyo naye pia ana haki ya kupenda. Lakini mimi nilimkataa kwa sababu huwa anapenda nikiwa na mahusiano ya aina ya mtu mmoja nisiongeze na mtu mwingine. Ya, iko hivyo.
Kwenye maisha yako ushawahi kuchepuka?
Hapana.
Wewe mwanaume gani wewe?
Mimi sijawahi kuchepuka katika maisha yangu, mahusiano yangu yote ambayo nilikuwa nayo huko nyuma sijawahi kuchepuka. Yeah.
Sasa kama umesema Wanengereko mnajua dini. Mungu atuhalalishia Waislamu tu na wanawake wanne. Sababu tunazifahamu.
Ndio.
Kama ni hivyo maana yake wanaume tunadhani kutokulizika, si unajua hicho kitu?
Ndio.
Kwa nini sasa wewe umeambiwa kuchepuka na mtu mmoja tu?
Kuchepuka maana yake ni ipi? Hapo unajua umeweka vitu viwili ambavyo ni tofauti. Kuchepuka, unachepuka bila ya ndoa. Yaani yule mtu wako wa pili unakuwa haujamuoa ila unachepuka naye. Hiyo ni dhina. Lakini ukisema kwamba tunaruhusiwa kuongeza hata kuwa na wake wanne, hapo umezungumzia kidini sasa kwamba una mmoja lakini umeona hapana nahitaji kuongeza mwingine.
Unanikwepa.
Sasa sijui wewe ulikuwa unapazungumzia wapi?
Unanikwepa. Nitaka nikuingiza kwenye mfumo lakini umenikwepa.
Labda sijakukwepa, huo ni ukweli ambao nimekueleza, na ukizingatia kama nilivyokuambia sisi ni watu ambao pia tunaielewa dini, kwa hiyo siwezi kufanya kwa kitu, kwa maana dhina ni haramu, la takrabu dhina. Yeah.
Msikaribie tena. Sawa bwana, umenikwepa.
Mimi sijakukwepa bwana.
So Kendi hakustahiki kuwa mke wa Kai kwa tabia zake.
Kwa tabia zake hakustahiki kwa mke wa Kai. Huo ni uhalisia ambao upo. Kwani ulijua hilo?
Watazamaji sio mimi.
Muulize wenyewe atakwambia.
Sawa, nataka tumzungumzie ZATITY kidogo mkeo, kuanzia maisha ambayo alikuwa nayo kabla kuwa na wewe, maana yake kwamba alikuwa na Mr.
Kendi.
Chiko, alikuwa mkewe, akapitia changamoto za hapa na pale, mwisho wa siku akaja kuwa na wewe. Tatizo hili limekuwa ni tatizo mtumbuka, lipo sana kwenye jamii. Wanawake kukuzaniwa kama vile shida kwa nini hasa?
Hiyo shida inakuwaga ni upungufu au kutokuwa na elimu kwa watu. Watu wengi huwa wanaamini kwamba mkiwa katika ndoa alafu mwanamke akashindwa kupata ujauzito, wengi huwaga wanaamini kwamba hilo tatizo lipo kwa mwanamke. Umeona eh? Kwa hata Mr. Chiko pia aliamini hivyo kwamba hilo tatizo lipo kwa ZATITY. Lakini baada ya kumnyanyasa sana, mwisho wa siku akampa taraka, akaja akakutana na Tasha. Baada ya kukutana naye wakaanzisha mahusiano, mwisho wa siku wameoana. ZATITY leo hii ni mjamzito. Kwa hiyo tunakuja kuona kabisa kwamba hapa ni ukosefu wa elimu.
Wengi huwaga wanaamini kwamba mwanamke ndio mwenye tatizo.
Kwa kwamba tatizo lilikuwa kwa Chiko.
Tatizo lilikuwa ni kwa Chiko. Yeye ndo alikuwa na tatizo hilo kwamba hawezi kuzalisha. Yeah.
Sania kwako ni mtu wa design gani?
Sania kwangu ni mwanamke fulani hivi ambaye alikuwa ni mcharuko, sawa, kutokana na alikuwa anapenda kudanga, kuwa na wanaume tofauti tofauti, lakini pia alikuja katika maisha yangu akahitaji kuwa na mimi. Yes, abadilike, kwamba aliona kwamba mimi ni mwanaume ambaye nitakayeweza kumbadilisha, mimi ni mwanaume bora kwake.
Badilike.
Na akajaribu hadi kupretend tabia mbele ya mama yangu, anajifanya mstaarabu, anapiga magoti, umeona, lakini nikaja kuona baadaye, nikaja kugundua kwamba zile tabia zote ni fake tu, yani ili mradi kuweza kunishawishi mimi. Na mama pia alikuja aligundua hilo. Kwa hiyo ndio hivyo, twende tukaone mbele nini kitaenda kuendelea.
Lakini kuna muda Sania alionyesha nia kukuhitaji wewe kuingia naye kwenye mahusiano, lakini kama ulikuwa unakataa hivi, ukuhisi labda kumkubalia wewe kuwa naye, maana yake huenda ikawa ni njia yeye kubadilika, kwa maana kwamba angekuwa anafuata sheria zako.
Mimi nilimkataa, lakini kwa kuwa alimshawishi mama yangu na mama pia akaniambia kwamba huyu ni mke bora, nikaona sawa, wacha nifuate kile anachokisema mama, kwa sababu huwezi jua mzazi nini ambacho amekiona. Lakini nashukuru Mungu, mwisho wa siku mamangu mwenye huyo huyo ndo akaja kusema kwamba huyu si mke bora, hafai, kwa sababu alionyesha sasa makucha yake. Ya, na mimi nikaona basi ni sawa, kwa sababu mimi pia tokea mwanzo nilikuwa namkataa kwamba sio mwanamke bora, lakini kwa sababu mama ulisema kwamba yeye ananifaa na leo hiyo mwenyewe umesema hanifai, basi sawa, ngoja nimwache. Ndipo hapo nikamtoa katika maisha yangu.
Watu wanalalamika bwana, movie yenu ndefu sana.
Mimi sijui hao wanaolalamika ni watu gani, lakini nahisi hao ni watu ambao wanaotumwa, sijui, kwa sababu sisi tunaangalia sana comment, na ukiangalia sisi ni wafuasi wakubwa kujibu comment za mashabiki.
Au mnajibu eh?
Yes, huwa tunajibu comment zao. Ukiangalia asilimia kubwa ya watu wanasema House Girl iendelee. Tulivyomaliza msimu wa kwanza, kwa sababu sisi tuna magrupu ya WhatsApp, lakini pia hata kule kwenye community zetu waga tunaenda kuwauliza, mnasemaje, dude liendelee, liishie hapa, watu endelea. Watu endelea. Umeona msimu wa kwanza, msimu wa pili, msimu wa tatu hapa. Na nikwambie tu sasa hivi House Girl inaelekea mwisho. Lakini bado kuna watu wanasema kwamba tunaomba isiishe, iwe kama Isidingo iendelee. Umeona?
Nani mule ambaye anapendwa sana?
Jambo ambalo House Girl imefanikiwa, wasanii wake wote wanapendwa.
Watu wameenda.
Yes, wote wameenda, kwa sababu ushuhuda wa hilo, siku moja tuliuliza katika grupu letu la WhatsApp la mashabiki kwamba tunaenda kumaliza msimu wa tatu wa House Girl. Je, msimu wa nne ungependa msanii gani na msanii gani awepo? I say hakuna msanii ambaye hajapata comment. Kila msanii alitajwa. Kwa hiyo mimi naona kila msanii anapendwa House Girl.
Lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao wewe ni mtu wa karibu wa Kai. Bila shaka utakuwa unafahamu vitu vingi sana vya Kai kuliko mtu mwingine yeyote, labda kwenye familia yenu ya Busati. Kuna hili jambo la ukaribu wa Kai na Zuu. Watu wanasema kwamba mbali na kuigiza hao watu ni wapenzi. Nikasema wacha nililete kwenu kama wanafamilia, ili mradi watazamaji wapate kulijibu, ili wapate kusikiza majibu. Nitakwenda kuwauliza wenyewe, ila huenda wakawa tofauti na wewe. Tujuze vile ambavyo unafahamu.
Mimi kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba mimi Kai pamoja na Zuu tunakutana tu kazini. Ya, tunakutana tu seti, tuna shoot, tuna directiana, tunaelekezana, tuna scene moja.
Mbona kama nataka kucheka hivi?
Hapana, naongea kitu halisi. Alafu mimi siongopi.
Kama unaongopa eh.
Alafu MR Tasha tabasamu muda wote ni kawaida yake. Umeelewa? Yaani mimi sifahamu kama watu wana mahusiano kweli au hawana mahusiano. Sijajua, labda wenyewe unaweza ukauliza wakakupatia majibu kamili, kwa sababu mimi ni watu ambao tunakutana kazini tu. Yeah.
Rafiki yako
Ni kweli, lakini rafiki yangu tu kwenye movie. Yeah.
wamshirikishane mambo kama hayo.
Mambo kama hayo kila mtu ana mambo yake mwenyewe binafsi.
Si wanaume bwana, tunajuana bwana, ongea ukweli bwana.
Ni kweli, kwani mimi na wewe inawezekana tukawa ni washikaji, lakini kila kitu tunaweza tukaambiana.
Kuna video mimi naonaga TikTok nikiingia namuona Zuu kaa mbele au Kai ipo nyuma hivi kama anacheza wote sio nini na nini. Kweli inakuwaje?
Inawezekana tu ikawa ni challenge au inawezekana ikawa ni kweli wana mahusiano, mimi sifahamu kwa kweli.
Mnaahidi nini watazamaji wenu, watazamaji wa Busati TV mara baada ya hii kuisha? Maana umesema ipo ukingoni na kweli inaonekana ipo ukingoni. Kuna vitu ambavyo mmeshaviandaa ama ndo lolote linaweza ikatokea?
Hapana, nikwambie tu House Girl nani Busati TV huwa tuna ratiba zetu. Yaani sisi tuna ratiba ya siku, ya wiki, Ya mwezi mpaka ya mwaka.
Dozi.
Ehe. Kwa hapa tumeshamaliza House Girl, sisi wenyewe tunajua tunakuja vipi na tunakuja na dude gani. Na niwaambie tu hiyo project inayokuja ni kubwa kuliko kawaida. Yaani itatikisa dunia kwa kweli. Ipo project ambayo ishaandaliwa na inakuja.
Tutarajie kuiona majina mapya.
Busati ni watu ambao ni kampuni ambayo yani inakuza vijana. Kwa sababu hata ukiangalia watu wengi sana wako kwenye House Girl ni watu ambao walikuwa hawana majina. Lakini kupitia Busati TV na tamthilia ya House Girl imeweza kufanya kuwa maarufu wa watu wote. Kwa sababu ni mpango mkakati wa Busati kuhakikisha wanawainua wasanii ambao hawafahamiki kuwa mpaka wanafahamika. Kwa hiyo majina mapya tutarajie kuyaona, lakini pia wale ambao wamepita kwenye tamthilia nyingine tutaona pia, kwa sababu story yenyewe ndio itasema inamtaka nani, story inamtaka nani. Kwa sababu inawezekana ukasema kwamba nimlazimisha hapa akae Mr. Tasha, alafu akawa story kumbe haimtaki. Yaani story yenyewe ndio itaeleza, lakini mimi na imani kwa sababu Busati anapenda kuinua vijana, tutaona majina mapya.
Hivi huwa mnapokeaga wasanii wapya? Maana tunapataga sisi sana comment sisi ambao tupo nje yenu. Mimi bwana msanii nataka niigize, huwa mnapokeaga watu au mnafanyaga vipi?
Huwaga hizo comment ziko nyingi sana. Ukiingia kwenye mitandao ya kijamii ya kila msanii, ya Busati TV yenyewe, utakuta watu wengi sana wanaomba hivyo, wanaomba kuigiza na nyinyi. Kwa kuwa sisi tunainua vipaji vya watu, huwaga tuna masharti yetu ambayo huwaga tunayafuata. Yes, kwa mfano tunawaambia labda subiri audition ikifika, tunaitisha watoto wanakuja, wanafanya audition, tutakayemwona anafaa basi tunamchukua, na kuna kataba na vigezo vyote, kila kitu sawa.
Tumalize.
Kwa kumalizia niseme kwanza nawashukuru sana mashabiki wa Busati TV, lakini pia nawashukuru watu wote ambao wanatufuatilia kwenye tamthilia yetu ya House Girl, lakini pia wale wote ambao wananishabikia mimi Mr. Tasha, niwaambieni asanteni sana, nawapenda, Mwenyezi Mungu awabariki. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru kiongozi wangu ambaye amenifanya mpaka leo hii nimefika hapa, Abdul Karim D. Nasema asante sana, lakini pia mashabiki wasisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Busati TV katika Instagram ni Busati TV, YouTube huko Busati TV, TikTok, Facebook, kwenye kila mtandao wa kijamii sisi tunatumia Busati TV. Lakini pia wasisahau kunifuatilia mimi mwenyewe katika mitandao yangu ya kijamii yote kuanzia Instagram, TikTok, Facebook natumia Mr. Tasha. Kote huko akinifuatilia watanipata. Nawashukuru sana sana sana.
Bwana, ni mazungumzo na ndugu yangu hapa anaitwa Mr. Tasha, ana majina mengi lakini chukua hili la Mr. Tasha. Miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki vyema kabisa kunako tamthilia ya House Girl inayopatikana kwenye YouTube channel ya Busati TV. Kuna mengi ambayo tumeyazungumza, lakini wewe tuambie kwenye comment hapo. Vipi ambavyo umefurahishwa na uigizaji wa Mr. Tasha na vipi ambavyo unachukizwa na uigizaji wa Mr. Tasha, alafu mwenyewe atakuja kuisoma hizi comment ambazo utakuwa umezisoma. Lakini kubwa zaidi, nenda kasubscribe YouTube channel yao Busati TV. Ila pia kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu ya Nyundo TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Till next time.